Hello, habari. Naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitashare na wewe jinsi ya kuepuka akaunti ya matangazo kufungiwa. Inawezekana unafanya matangazo lakini mara kwa mara akaunti yako inakuwa disabled. Kwa hiyo katika video hii nitakueleza jinsi ya kuepuka na namna unavyotakiwa kufanya ili kuweza kuepuka kufungiwa akaunti. Kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe. Mbele ya skrini kuna picha, bofya picha hiyo kisha subscribe, bofya kengele ili next time unapotoa video kama hizi uweze kupata ujumbe utakaokutaarifu kwamba tumetoa video mpya. Kama wewe ni mgeni, tumekuwa tukiwasaidia watu kupata wateja mtandaoni, kufanya matangazo ya kusponsor, kujifunza namna na jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook kuweza kupata wateja wengi mtandaoni. Katika video hii nitakufahamisha jinsi unavyoweza kuepuka akaunti yako kufungiwa. Ukishaingia katika akaunti yako ya Facebook, unaweza ukakutana na changamoto unaporusha matangazo ya kusponsor. Mara nyingi changamoto hii inasababishwa na mfumo wa malipo. Nitazungumzia jinsi ya kuepuka kuzuia akaunti yako kufanya matangazo yanayosababishwa na mfumo wa malipo. Kumbuka kuwa kwenye Facebook unaweza ukalipa malipo kwa kupitia njia mbili. Unaweza ukalipa kwa kutumia Visa card, Mastercard au ukalipa kwa kutumia njia ya M-Pesa. Kama unavyoona akaunti hii hapa inakwambia no payment method. You have no payment methods on your account and the payment method to run ads again. Hii akaunti ilirani matangazo ilipokuwa inataka kukata pesa, kama unavyoona hapa dola 8.99, malipo yakashindikana katika kadi, kukawa hakuna malipo. Kwa hiyo ile akaunti ikawa disabled. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha akaunti inakuwa disabled. Ad account ikiwa ina run, malipo yakashindikana kufanyika kupitia kwenye kadi yako, akaunti inakuwa disabled. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kama akaunti yako ina run, ukajaribu kupay, ukajaribu kulipa kupitia kwenye kadi yako Mastercard au kwenye M-Pesa, kadi ikawa haina balance ya kutosha, ukajaribu kufanya hivyo zaidi ya mara tatu, akaunti yako itakuwa disabled, itazuiwa kufanya matangazo, kwani wanakuwa wame suspicious kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida, kwa hiyo wanaifunga ile akaunti. Au utapokuwa unajaribu kuingiza, let's say unataka kuingiza payment method, ile njia ya malipo Mastercard. Kama hapa unakuja kwenye card, unaandika namba za card, unaandika CVV na unaandika expire date. Kwa hiyo unapotaka kujaribu kuingiza card, ikishindikana zaidi ya mara tatu, akaunti yako inaweza ikawa disabled. Kwa hiyo ili uweze kuondokana na changamoto ya account kuwa disabled, unatakiwa kuangalia, je, account yako imekuwa disabled kwa sababu ipi? Kama ni kwa sababu ya malipo, basi watakwambia pay now. Kwa hiyo ili uweze kuifungua unatakiwa kuingiza tena namba za kadi upya, kwa sababu ile kadi uliyoingiza ilishindikana malipo, kwa hiyo wanakuwa wanaifuta. Kwa hiyo itabidi uingize kadi upya ambayo uhakikishe kwamba inakuwa na pesa ili uweze kufanya malipo. Hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukaondokana na account disabled.
Kitu cha msingi cha kuzingatia ni kuhakikisha unaweka pesa kwenye kadi ya kutosha, na inapokuwa inahitaji kukata malipo iweze kukata malipo kwa balance ambayo utakuwa umeiset kwenye akaunti yako, lakini usifanye malipo zaidi ya mara tatu. Kama akaunti yako ina pesa, akaunti itakuwa disabled. Kumbuka unaweza ukarusha matangazo yako Facebook kupitia kwenye Meta Business Suite. Ukishafungua Meta Business Suite, kama akaunti yako iko disabled, utaona wanakuletea ujumbe payment failed au account disabled au account restricted, utaiona hapo. Kwa hiyo nakutaarifu pay now. Au unaweza ukarusha matangazo yako kupitia kwenye Meta Ad Manager. Kama unatumia simu, download application imeandikwa Meta Ad Manager, utaweza kupata taarifa hizi na utaweza ku create campaign na utaweza kuona billing and payments. Kwa hivyo next time tutaangalia kipengele kile cha kuweza kusaidia kufanya matangazo ya kusponsor. Bofya kengele, tukutane kwenye video ijayo.